Wakati mapigano yakiendelea kati ya wanajeshi wa serikali ya DRC na waasi katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo, DRC imekuja na pendekezo la amani. Inataka Marekani na Umoja wa Ulaya kupata moja kwa moja madini yake muhimu kwa kubadilishana na uingiliaji kati ya kumaliza mgogoro huo. Inaripotiwa kuwa Rais wa DRC Félix Tshisekedi anataka Marekani na Umoja wa Ulaya kununua hisa katika utajiri wa madini wa nchi yake, sekta ambayo kwa sasa inatawaliwa na China. Rais Tshisekedi anataka hasa Marekani ichukue hatua ya kununua hisa katika sekta hiyo. Kwa sasa kampuni za Marekani hupata malighafi muhimu kutoka Rwanda, ambayo DRC inasema madini hayo yanaporwa na kusafirishwa kwa njia haramu na waasi wa M23. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina rasilimali nyingi za madini. Inachukuliwa kuwa moja ya nchi tajiri zaidi duniani kwa maliasili. Inazalisha sehemu kubwa ya madini ya coltan, madini ambayo hutumika katika utengenezaji wa simu janja na kompyuta. Pia inashikilia zaidi ya nusu ya akiba ya cobalt duniani, madini yanayotumika kwa magari ya umeme. Hata hivyo, licha ya utajiri huu, DRC haijaweza kunufaika. Madini mengi yanapatikana katika eneo lake la mashariki, hususan katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Sehemu hii ni kitovu cha mgogoro wa muda mrefu ambao kwa sasa umeshachacha tena. Waasi wa M23 ambao wana uongozi wa kabila la Watusi wameanzisha tena mapigano ambayo yamesababisha vifo vya takribani watu 7,000 ndani ya mwezi mmoja. Waasi hao wameiteka miji mikubwa miwili mashariki mwa nchi hiyo katika mapigano ya hivi karibuni. Nchi jirani ya Rwanda inatuhumiwa kuunga mkono waasi hao, ingawa chanzo cha mgogoro huu ni mvutano wa kikabila. DRC inasema kuwa sasa umegeuka kuwa vita vya madini. Kongo inadai kuwa Kigali inapora madini yake. Rwanda pia ni moja ya wauzaji wakuu wa madini ya coltan duniani, lakini DRC inaendelea kusema sehemu kubwa ya madini hayo yanayouzwa na Rwanda yanatokana na uporaji. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebaini kuwa takriban tani 150 za coltan zilisafirishwa kwa njia haramu kwenda Rwanda na huchanganywa na madini yanayozalisha nchini humo. Rwanda pia imefanya makubaliano na Umoja wa Ulaya kupata takriban dola milioni 935 kwa kubadilishana na upatikanaji wa madini adimu. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya unatafakari upya mkataba huo kutokana na madai ya Rwanda kusaidia waasi wa M23. Marekani pia imeweka vikwazo kwa ofisa mmoja wa jeshi la Rwanda na waziri wa zamani wa ulinzi kuhusiana na mgogoro huu. Rais wa DRC amesema utawala wa Donald Trump umeonyesha nia ya kufanya makubaliano ambayo yangehakikisha upatikanaji wa madini moja kwa moja kutoka Kongo. Kwa sasa China ina ufikiaji mkubwa zaidi wa utajiri wa madini wa Kongo, lakini Rais Trump anashindana na Beijing katika mbio za madini. Trump amemsukuma Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuingia katika makubaliano ya madini na Marekani kama njia ya kulipa msaada wa kivita kutoka Washington kwa Kiev. Tshisekedi amesema kuwa mgogoro wa nchi yake hauna tofauti na ule wa Ukraini na kwamba Marekani inapaswa kuingilia kati. Kwa mujibu wa ripoti, Kinshasa imeajiri mshauri wa masuala ya ushawishi wa Marekani kwa kandarasi ya mwaka mmoja yenye thamani ya dola milioni 1.4 ili kuendeleza diplomasia ya ulinzi na madini muhimu na serikali ya Marekani. Mpaka sasa kauli pekee ya Trump kuhusu mgogoro wa DRC ni kwamba ni tatizo kubwa sana, lakini je, hitaji lake la madini litaivutia Marekani kushughulikia mgogoro huu? Ni swali la kujiuliza wote kwa pamoja.